Tayari niko na mtaalamu hapa ndani. Karibu sana studio.
Nashukuru sana mtangazaji.
Sawa, unaitwa nani na wewe ni kama nani? Msikilizaji wangu anapenda kufahamu.
Asante mtangazaji, mimi ni naitwa Kaiser Victor, ni mkuu wa idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika katika halmashauri yetu ya wilaya ya Ngorongoro.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kama ilivyo ada, mmekuwa mkitukaribisha hapa na leo nimekuja kutoa mada mbalimbali za kuwahabarisha wakulima na wafugaji.
Karibu.
Mtangazaji, kama nilivyosema hapo awali, tulikuwa tumepata taarifa za wenzetu mamlaka ya hali ya hewa kwamba katika wilaya yetu mvua ingeanza wiki ya 4 ya mwezi Oktoba, lakini tumepata maboresho ya utabiri na kama wanavyosisitiza kwamba hizi taarifa za utabiri zinabadilika.
Mhm. Ndio. Mhm.
Umeeleza hapo kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi, kwa hiyo tunakuwa mara kwa mara na mabadiliko ya hali ya hewa. Sasa wameeleza kwamba kwa sasa inaonyesha kwamba mvua zetu zitaanza tarehe 8 hadi tarehe 21, kati ya tarehe 8 mpaka tarehe 21 Novemba, na zitakuwa mvua za wastani na juu ya wastani.
Ndio. Mhm.
Kwa maana ukanda wa juu tulikuwa tumesema awali kwamba kutakuwa na mvua za wastani, yani kwa maana kidogo, lakini sasa hivi inaonyesha kutakuwa na mvua kubwa. Ila maeneo ya Ngorongoro, maeneo ya Rubaruba, Ngorongoro na kati ya Ngorongoro na Enokao na Kanaiyobi, hizo zitakuwa na mvua chache.
Mhm. Ndio.
Lakini maeneo ya Loliondo, kule nani Magaiduru, Rerian kutakuwa na mvua nyingi kidogo.
Mhm.
Yeah.
Sawa. Hili linamaanisha nini kwa mkulima? Mvua hizi inaonekana zinaenda mbali sana. Novemba. Hii inamaanisha nini kwa mkulima sasa?
Hii kwetu mtangazaji ni kawaida. Kawaida wakulima hasa ukanda wa juu, mvua zetu huwa zinaanza Desemba.
Mhm. Ndio.
Lakini sasa hivi kama nilivyosema zitawahi.
Mhm.
Zinategemewa kuanza kati ya tarehe 8 mpaka tarehe 21. Lakini zitakuwa za siku 53 tu.
Mhm.
Kwa hiyo kwa maana ya wakulima hizo huwa wanazitumia kupanda, wale wakulima wa ukanda wa juu.
Ndio. Mhm.
Lakini wakulima wa ukanda wa kati na chini, na wakulima wa ukanda wa kati, lakini ukanda wa chini wanazitumia kuandaa mashamba yao.
Mm. Sawa.
Ndio.
Tuzungumzie sasa upatikanaji wa mbegu.
Ndio. Ndugu mtangazaji, kwa upande wa mbegu nitaka tu kuhabarisha wakulima kwamba mbegu sasa hivi kuna mbegu za aina nyingi zinaingia nchini na zinaingia kwenye wilaya yetu.
Mhm.
Lakini tuliona madhara yanayowapata wakulima kwa kununua mbegu ambazo hazijapitishwa katika vyombo vyetu vya kupitisha mbegu, kwa maana ya chombo kile kinaitwa TOSCI.
Ndio. Mhm.
Sasa wakulima wamepata matatizo, unakuta mbegu zinaota lakini zinakuwa na maotea mengi, na mwaka jana tulikuwa na ugonjwa wa fungus ambao unaitwa Headsmut, kuna mbegu zilishambuliwa sana.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunawahamasisha wakulima wasinunue mbegu ambazo hazina nembo ya TOSCI.
Ndio. Na hii TOSCI ni nini?
TOSCI ni wakala wa mbegu wa kitaifa ambaye anahusika katika kupitisha mbegu bora nchini.
Mhm.
Kwa hiyo mbegu yoyote kabla haijatumika ni lazima ipitishwe na wakala wa TOSCI.
Ndio.
Kwa hiyo mbegu yoyote unayonunua inakuwa na nembo TOSCI, ni TOSC.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo katika mfuko ule unaonunua uhakikishe kwamba unayo mbegu. Lakini vile vile kuna watu wamezoea kuchukua mbegu kutoka nchi jirani.
Ndio.
Mimi naomba watu wasifanye hivyo kwa sababu mbegu za nchi jirani hatuwezi kuwa na uhakika kama ni bora au la, na mbegu nyingi zinakuwa sio halisi, yani zinakuwa ni kama nilivyosema kwenye kipindi changu cha mwanzo kwamba tuna kanda tatu, kuna ukanda wa juu, kuna ukanda wa kati, kuna ukanda wa chini.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo kwa ukanda wa juu wanatumia mbegu za muda mrefu, na kwa ukanda wa juu labda nitaje ndugu mtangazaji, wanaweza kutumia mbegu kwa mfano za Seedco 513, 500, 627, 719, kuna Kitale Hybrid 513, 517, 518, lakini vile vile kuna Hybrid 628.
Mhm. Ndio. Mhm.
Hizo ni ukanda wa juu.
Ndio.
Lakini kuna ukanda wa kati ambao ni maeneo ya Orori na Magaiduru, kule Mageri, Mgongo na kadhalika. Au wanashauriwa kutumia mbegu za Seedco kama Seedco 407, 513, Kitale 513, Stuka, Star, Kilima na kadhalika.
Mhm. Ndio.
Pamoja na ukanda wa chini wanashauriwa kutumia Stuka, Staha, Kilima na Seedco 403 na 407. Ni vitu kama hivyo, lakini wanaweza kupata ushauri zaidi kwa maafisa ugani ambao katika maeneo yetu au kuendelea kuwasiliana nasi ambao tuko ngazi ya wilaya.
Mhm.
Mtangazaji, nimekuja na hili kwa sababu tumeona bei za nafaka zimeanza kupanda.
Mhm.
Na kama unavyofahamu msimu wa mwaka jana haukuwa mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona bei za nafaka inapanda ujue basi tayari kuna kuweza kuwa na upungufu wa chakula. Kwa mfano sasa hivi gunia la debe la kilo 20 inaenda kati ya shilingi 14,000 mpaka 15,000.
Mm. Mm.
Ina maana ni gunia la kilo 90 ni kati ya shilingi 84,000 mpaka 90.
Mhm.
Sasa hii inaonyesha kwamba tayari kumeanza kuwa na upungufu wa nafaka.
Ndio.
Sasa maana yake ni nini? Tunawahadharisha wakulima kwamba watunze chakula walichonacho, lakini yale maeneo ya umwagiliaji basi walime mazao ya muda mfupi.
Mhm.
Lakini wale wanaweza kuzalisha mahindi basi wazalishe, kwa sababu tayari kuna fursa. Ila kwa wale wafugaji wenzetu tunawaasa kwamba wavune mifugo na wajinunulie nafaka, kwa sababu tayari kisha kuwepo swala la upungufu wa nafaka, tayari bei za nani zinakuwa juu, na kwa sababu kuna wasiwasi wa upungufu wa mvua katika baadhi ya maeneo, mifugo inaweza ikakonda na bei zake kawaida huwa zinakuwa chini kukishatokea Kishatokea ukame kidogo.
Ndio. Mhm. Mm. Ndio.
Labda nimalizie swala la pili la ndugu James kwamba kwa kweli kwa sasa hatuwezi kudhibiti bei za mahindi.
Ndio.
Kwanza sisi kwetu ni fursa kwa mkulima, lakini ndio maana tunasisitiza kwamba wafugaji wajenge tabia ya kuwa wananunua hizi nafaka mapema.
Ndio.
Wavune mifugo wakati nafaka bado hazijapanda bei, waweze kununua na kujiwekea akiba kabla bei hazijapanda.
Ndio.
Hiyo ndio njia ambayo tunaweza kufanya. Lazima kuwe na maamuzi ya pamoja.
Ndio.
Sisi kama sisi hatuwezi kulazimisha mkulima apige dawa kwenye shamba lake, lakini kupitia uongozi wa vijiji, kata na kadhalika, wanaweza wakafanya hilo na kutumia sheria ndogo ndogo za vijiji.